Haiwezekani alaze kwa sababu huyu ana mtoto mdogo. Akatokea kule nani kule na Odino akasemaje, ile hela ambayo niliyolipia mimi 20,000 na kuna hela mtu kalipia 170,000 zote zinafutwa.
Mke wako bana anataka kujiua.
Na sasa mtoto mdogo kama huyo mimi nitapeleka wapi? Nikibaki peke yangu na mtoto, kwa maana hiyo shughuli zangu ndo sifanyi tena. Mimi nitakuwa mimi na mtoto tena nyumbani.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, na kama kawaida leo hii tumekuja nyumbani kwa huyu baba na familia yake kwa ujumla ambayo unaiona. Wakati tumefika, huyu father alikuwa bado hajarudi nyumbani. Sasa tukawa tumekaa dakika mbili tatu, ghafla tukamwona kwa mbali akiwa amevaa koti. Inasikitisha sana unajua.
Sasa kama jana tumeenda, tumeomba sana, ilibidi mimi nilazwe. Tumeomba sana hadi nimetolewa. Kwa hiyo kwa kule madokta hasira zao walivyofanya. Maana walikuwa zimeshaanza kulipwa pale hela, unaona? Haya, na kupimwa mimi nilivyoenda nimeshapimwa, lakini baada ya kuomba, jamani mimi na mtoto mdogo.
Kama haina mabadiliko, kwa sababu kuna dawa niliweka ilikuwa haina, yani mabadiliko haina lolote. Lakini nimeanza kwa sababu nimeanza lini? Nimeanza juzi. Maana kijicho liko kabisa hivi, anasa kidogo. Na hivyo tulikuwa tunajaribu huku na hiyo siku na hiyo lini tena tukienda na hospitali.
Na kwa jinsi unavyojitazama wewe, kinachokutesa sasa kwenye hicho kidonda ni kitu gani? Unapata maumivu kwenye kidonda au kichwa au mwili mzima?
Yaani hapo kwa sasa hivi hadi kichwa, si ndio? Kwa sababu anayo damu nimefungukiwa hadi kichwa kidonda kinauma.
Kichwa kinauma sana. Lakini sio cha kukufanya ushinde kula.
Sio sana. Nafanya mwenyewe kazi zangu. Sema sasa hivi kwa kutokana damu kuna kipindi ilitoka nyingi, kwa hiyo maana nimeishiwa nguvu. Kwa hiyo nikitembea hivi kama napisuka. Lakini mwenyewe kaka zangu nafanya ndogo ndogo, kama maumivu nikasikia ile kwanza natulia. Yakipoa na kanafanya kazi zangu kama kawaida. Sema sasa kichonifanyisha vile damu kuna siku ilitoka. Nimeishiwa nguvu. Kwa hiyo hadi sasa hivi na nguvu kivile kwa sina.
Kidonda hicho ukisafishi kabisa
Nasafisha ile nimepewa na nini? Mama jana nilivyoenda amenipa maji ya kusafishia.
hospitalini? Kwa hiyo uliweka, lakini ulisafisha.
Nilisafisha.
Unasafisha kila baada ya siku ngapi?
Au kwa vile ameniambia, hawajaniambia kama baada ya siku ngapi, ameniambia tu ndio nasafisha. Hadi nikienda tena kule.
Sawa. Sasa swali ninalojiuliza, inawezekanaje daktari akafuta pesa zako ambazo umeshalipia na kwambia unaanza upya tena?
Sijajua. Sijui kwa kweli. Sijui ndo hasira kwa vile tumetoka tu bila kuruhusiwa na siku tuna mtoto. Na mimi sijasema kama labda haturudi. Naenda zangu nyumbani. Tukahangaika kwa tukimpata wewe mtu. Akishaka tukimpata nitakukaa na mwanetu. Kesho tunarudi. Na wenyewe ameniambia kesho nirudi.
Ambaye ndo leo hii hapa. Na mpaka sasa hivi upo nyumbani.
Tupo nyumbani ndo bado kwanza hatujampata kwanza mtu mwenyewe.
Mtu gani?
Tunahangaika. Tutampata yoyote akitukubalia ombi letu haina shida, tutafanyaje?
Yaani ombi la nini?
Kukaa na mwanetu.
Sasa unampata mtu wa nini wakati una watoto hapa?
Watoto wenyewe kina nani sasa?
Si hao wa kiume wawili wakubwa kabisa.
Wa kiume huyo mkubwa. Huyo nani huyo wawili kina nani?
Wote wawili hao.
Mwingine kama ameshaondoka na yule mwanafunzi anakuja tu likizo yule, yule ukimwona anakuja likizo, likizo kiisha hayupo.
Sawa, ameondoka. Mimi nilimuona juzi, kwa hiyo likizo nilijua kwa sababu atashafungua shule siku nyingi nikajua so.
Anasoma yule.
Sawa, ameshaenda Tanga. Haya, tuanzie hapo. Huyu alobakia vipi huyu? Ni mkubwa, sio mdogo.
Huyo anakwambia kulea kazi. Hiyo jana tumemwacha tu kwa muda tu, tupo kule nusu saa tu, nusu saa tu anakwambia hey, mtoto anasumbua kulea kazi. Ndio nimwache kwanza mtoto anataka kuangaliziwa bwana, mtoto anataka kutizamwa. Kabisa yeye unamwache mwanangu, da ndio hivyo tena shida, lakini mtihani. Na kwanza mtoto mwenyewe anakuambia mimi siwezi kukaa na mtoto. Kashasema kabisa mimi siwezi kukaa na mtoto. Ameshasema kabisa, utamwambia kaa naye.
Sio mtoto wako ni tatizo. Yaani jamani mtazamaji, yaani huyu kijana huyu, mwanzoni wakati nafika hapa mimi nilikuwa nilimuona ni mstaarabu jinsi ambavyo alikuwa amejiweka na nini. Lakini siku zinavyozidi kwenda mimi nazidi kuanza kumchukia kwa sababu yani hakuna kitu anafanya. Yaani ni kijana ukimuona ni kama vile mstaarabu hivi, lakini ukishaanza kuongea naye ni kiburi juu ya kiburi. Sababu kwa mfano mamake ana hali hii hapa. Likidonda limejaa usoni. Lina changamoto zote hapo, umeona? Ehe, lakini bado hapo hapo anashindwa hata kumsaidia majukumu madogo madogo. Kwa mfano, kumshikilia mtoto huyu ambaye unamuona ameshikiliwa na baba hapo. Umeona? Huyu ni mtoto ambaye ni mdogo kiukweli, na kwa haraka haraka huyu mama akiingia hospitalini, yeye alitakiwa amshikilie, na kwa kuwa mtoto alikuwa na uwezo wa kula, hata hizo kelele za kusema ukamnyonyeshe mtoto zisingi kuwepo. Angeangalia pale pale chini kitu ungemwachia hata 5,000. Ananunua hata maziwa, anamnywesha mtoto, kwa sababu sio mtoto lazima anyonye ndo aishi. Huyu mtoto anaweza akaishi bila kunyonya.
Tatizo lako sasa. Wamekwambia ni saratani. Saratani ina gani na matibabu yake yapo ama hayapo?
Kwa kweli mimi sijajua. Na sijawauliza na wala hawajaniambia, wameniambia tu hivyo basi upate tiba tu, wameniambia ngo itabidi ufanyiwe tiba ifanyaje? Ipate iishe, kwa sababu ukisema ukae inalokea sehemu nyingine. Basi ndo tumalizana hapo. Wakanipa karatasi, haya nenda kule, naenda kule, haya nenda kule, haya nenda huku, nikitoka kule na kuka vinakaa. Nchukueni kwanza nalala. Lakini sasa hivi kidogo hata kidogo tamba mwanangu kidogo nafikicha.
Nguvu kama zimerudi hivi sasa hivi.
Kidogo sio kama mwanzo. Japo zisio vile lakini afadhali.
Walikwambia pia hicho kidonda usikiwekee hata pamba wala nini.
Mimi tu naona kisafisha safisha basi. Naona nikienda labda ndo si ndo watanipa ushauri vizuri. Sasa hivi
Ushawahi kumhurumia mtoto wako kwa namna yoyote?
kumhudumia.
Kumhurumia tu ukimtazama hivi, ukijitazama na tatizo lako.
Namuonea huruma kwa sababu mtu mwenyewe ndo kama hivyo, ni wenzima tena mwanangu cheze naye kama hivi jinsi alivyo. Haya mume wangu ndo kama hivi mwanetu inakuwaje? Kuhusu mwanetu. Tunafanyaje? Sasa hivi sekeseke la kule tena limekufa. Tulikuwa tuna kila Jumaa ngapi tunampeleka hospitali. Limekufa kwa niaba yangu mehela tuna. Lakini hivyo akasija kata tamaa mume wangu kama Mungu akitusaidia.
Hatua gani?
Hapo sijauliza.
Uje waulize basi ili ujue kabisa. Sina kumbuka kale kikao tulichokuwa tumekaa tukazungumza tukatakiwa tujue kila kitu, si ndio?
Sasa nakumbuka.
Kwa hiyo ukishaenda waulize bwana, hii saratani hatua ya ngapi?
Nitauliza.
Kama kwambia kwanza, ya pili au ya tatu au ya nne, basi ndo tulipokee, si ndio? Mke wako bana anataka kujiua. Akaomba kabisa achomwe sindano. Hizo taarifa unazo?
Hakuniambia, ndio kwanza nadisia leo.
Unajisikiaje kuja kusikia mke wako anasema mimi nilimuomba daktari anichome sindano tu kama ipo ya mimi kupoteza maisha, apoteze tu ili asiendelee kuteseka na haya mateso?
Nasikia huzuni sana. Sasa mtoto mdogo kama huyo nitapeleka wapi? Kibaki.
Kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.